Ya, kwa majina naitwa Bwana John Wilfred Ngalaba, ni mkurugenzi wa IGEN Agripreneurship Group Company Limited. Mimi ni mkulima wa alizeti kwenye kijiji hiki cha Izava, na hii ni mara yangu ya kwanza kwenye kilimo cha alizeti. Lakini nimeona alizeti ina manufaa mengi sana, kwa sababu kwanza hizi mbegu zinatoa mafuta, na ukiachana mafuta tunapata mashudu kwa ajili ya kulishia wanyama. Kwa hiyo ina manufaa mengi, na sasa hivi ni kipindi ambacho mafuta yamekuwa ni ya muhimu sana kutokana na vita ya Urusi na Ukraine. Mafuta yamepanda bei, kuna upungufu mkubwa sana nchini wa mafuta ya alizeti. Kwa hiyo naona ni kilimo chenye tija, na nashauri kama kuna mkulima yoyote ambaye anahitaji kuingiza kwenye kilimo cha alizeti, basi aje kwenye kijiji hiki cha Izava ili kwenda kufanya kilimo cha alizeti. Na leo ni siku ya mavuno kwenye shamba letu, na ndo hapa tumekusanya alizeti yetu kama mnavyoiona, na watu wanapiga alizeti. Hii ni kwenye kutoa alizeti kwenye sega lake, kwenye ua lake. Kwa hiyo ndio wengine wanapiga alizeti kuitoa, na pia kuna wengine wanapepeta. Kwa hiyo ni hatua za awali. Baada ya hapa ndio tunapaki kwenye mifuko. Sasa hivi kama nilivyotangulia kusema kwamba ni kipindi cha mavuno, lakini kuna hatua za awali za maandalizi ya upandaji wa alizeti. Hapa ili eneo ni eneo la kukodi ambalo lipo kwenye kijiji cha Dongo, ambao tumekodi ekari kadhaa, ambao hatua za awali kwanza unatakiwa ulete mtaalamu wa kuweza kuangalia eneo, je, linafaa kwa ajili ya kilimo cha alizeti. Kwa hiyo mtaalamu alikuja shambani, akaangalia eneo akaona linafaa kabisa kwa kilimo cha alizeti. Baada ya kuwafi kuona maana eneo linafaa, akaangalia kama je lina miteremko ya maji labda ya kichanga, sababu hizo ndo changamoto za maeneo mazuri ambayo yanafaa, je haina miti. Kwa hiyo baada ya hapo tulivyoafiki kwa maeneo ni nzuri kwa kulima alizeti, basi tukasubiri kipindi cha kuingiza trekta. Kwa hiyo tukasubiri kipindi cha mnamo tarehe 18 mvua zilipoanza, tukaingiza trekta shambani, tukaanza kulima, kuandaa shamba. Kwa trekta ilipopita ikaandaa shamba, watu wakapanda mbegu. Sasa kuna njia mbalimbali za kupanda mbegu. Hizi kwa mbegu mnavyoziona hizi ni mbegu za hybrid, inaitwa Super Sun. Ni mbegu zinafanya vizuri sana kwenye zao la alizeti, zina mafuta mengi sana. Kwa hiyo kama unavyoona hapa, hebu toa mbegu. Toa mbegu. Onyesha mbegu, toa. Ya, hizi mbegu ni nzuri sana kwa kilimo cha alizeti kwa sababu zinatoa gunia 12, gunia 10 unapata kwa eka moja. Kwa hiyo ni zina manufaa sana. Kwa hiyo baada ya kuandaa shamba tukaingiza mbegu. Kuna njia za upandaji, kuna njia ya kukatia, kuna njia ya kupandia kwa kutumia mashine planter, na kuna njia pia ya kufuatiliza kwa trekta kwa nyuma. Kwa hiyo sisi tumepanda hapa kwa planter na ambayo nimetuwezesha kupata mazao mengi sana ya alizeti. Baada ya hapo, baada ya wiki kadhaa, wiki 4 mpaka 6, nafika kipindi cha kupalilia. Unaingia shambani, tunapalilia shamba ambayo tulishaifanya ili kuwezesha ile alizeti iweze kuzaa vizuri. Kwa hiyo tukapalilia, na kama unavyojua alizeti hamna wadudu mashambani, hamna. Kwa hiyo ni zao ambalo ni sio gumu sana kwenye ulimaji wake. Kwa hiyo tulivyopalilia basi, sasa hivi tumekuja shambani baada ya miezi 4, tunavuna hapa, kila mtu yuko busy na kuvuna alizeti. Tunavuna kama mnavyoona hapa. Niko na rafiki yangu hapa anaitwa Nyemo. Anakula kidogo mafuta na nini. Tuna enjoy. Tunashukuru kilimo kizuri sana. Kwa hiyo ningewasihi wakulima tuingie kwenye kilimo cha alizeti, kilimo chenye tija na matokeo chanya siku zote. Siku ya mavuno mnamo tarehe 16 tulianza safari yetu ya kuja huku kijijini, kijiji cha Izava ambacho kipo wilaya ya Chamwino. Safari yetu kweli ilikuwa ni nzuri. Tulianzia Dodoma jiji hapo mjini. Barabara, japo barabara ya kuingilia huku kidogo japo imechongwa iko vizuri, lakini tulikutana na sehemu minuko, mabonde, makorongo, mpaka ilipelekea kuna muda gari Kwa mara ya kwanza ilipata pancha, tukatengeneza. Pia kuna muda mwingine tulikuja huku shamba kwa mara nyingine tena kwa ajili ya kuangalia je, alizeti zipo tayari tena. Gari ilichemsha kutokana na sababu mbalimbali. Unajua changamoto za magari huwa zinatokea. Kwa hiyo lakini imepelekea tupo vizuri, tumefika salama na tunaishi, tupo hapa Dongo. Tumejenga kempi yetu, tunakaa hapa. Tulivyofika kwanza kwenye hili eneo letu kama mnavyoliona, tuliandaa kwanza sehemu ya kuwekea kambi, kwa maana maturubai. Tunao maturubai yetu mjini kwa ajili ya kutengeneza kambi kuishi huku, kuna magodoro yetu. Kwa hiyo tukatafuta eneo ambalo kuna kivuli, kuna mti kwa ajili ya kuandaa kambi yetu na kuweza kupumzikia, maeneo ambayo unaweza kupumzikia na kulala hapo. Wakati tunaandaa kempu tulipata ugeni wa wawindaji. Walikuja hapa wawindaji vijana fulani, walikuwa na pia wana ng'ombe, wanalisha ng'ombe, wakawa na mbwa wao pale wanamuita Zungu. Walikuja waliwinda vizuri sana, waliweza kupata mnyama mmoja kama sungura hivi, lakini wanamuita Pimbi. Kwa hiyo tuliona kuna vitu vingi vinaweza vikafanyika huku, watu wanaweza kawinda, maana bado kuna wanyama huku. Tulifurahi kuona vile vitu kwa sababu huwa hatuvioni wengine, lakini kwa mazingira huku tumeweza kuviona. Baada ya hapo kuona changamoto bwana. Bwana huku inahitaji kidogo moyo ili kuweza kuishi maeneo ya huku. Nemo. Kwema. Kwa inahitaji moyo sana. Kwa sababu huku usiku wa kwanza upepo ulikuwa mkubwa sana. Upepo ulipiga, tukasema kweli hii kambi yetu haitoezuka kweli. Lakini bahati nzuri usiku baridi, nasikia milio ya fisi, kitu tukazoea. Kwa sasa hivi tukisikia tunaona kawaida, tunaishi nao tu kufisi. Tuna enjoy. Asubuhi tunapata sala, kazi zetu hizi. Kucha tunaanza kwa sala, tunakula pamoja, tunaishi kama familia kwenye kipindi chote cha mavuno. Kwa hiyo asubuhi tunapoamka tunakutana na baridi. Huwa baridi kwa sababu kipindi hiki ni kipindi cha baridi. Japo sasa hivi mchana kuna jua, lakini baridi ya asubuhi kuanzia kwanza usiku. Inaanza usiku mida kama saa 8, saa 9. Asubuhi ndio baridi kali, unakuta turubai zote zinakuwa na umande, gari yote inakuwa na umande. Yaani ni baridi kwa kweli. Hata maji unakunywa maji ni ya baridi, unakuta maji ya baridi kama yametoka kwenye friji. Kwa hiyo ndio hivyo tunaishi, lakini tushazoea sasa hivi, tumeshazoea, tunaishi vizuri. Tupo na ndugu yangu ndio alitukaribisha hapa. Huyu ndio alitukaribisha hapa kijijini rasmi. Ndio alitukaribisha hapa. Kwa hiyo tumezoea, tunaishi kama familia, tuna enjoy. Tumetoka kula, tumechinja leo, tumechinja mbuzi. Kwa hiyo tumetoka kula hapa, sasa tumeingia tena kazini. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kuwa zoezi sio rahisi kama tulivyodhania, lakini Mwenyezi Mungu ameweza kutuongoza na kurahisisha mambo yakaenda vizuri kulingana na matarajio yetu. Kwa hiyo matarajio yetu hapa ni kupata gunia sio chini ya 400 kwenye hili shamba letu. Tunategemea kupata gunia ya 400, 450 kulingana na ukubwa wa shamba. Na hapo mbeleni tunataka tuanzishe mradi wetu ambao utakuwa na, tutanunua shamba letu, tutachimba kisima na kuweka solar pump, ambao mradi tutafanya kilimo cha alizeti cha kumwagilia. Kwa maana hiyo tunatarajia tena mnamo mwezi wa 7 mwaka huu wa 2022 tuingie tena shambani kwa ajili ya kulima tena kwa msimu ujao kwa kilimo cha kumwagilia. Tunataka tufanye kilimo cha umwagiliaji wa alizeti. Kwa hiyo tutaingia tena shambani mwezi wa 7 baada ya kununua eneo, kupata eneo na kuchimba kisima. Kwa hiyo tunatarajia mwezi wa 7 kuingia ili kufanya huo mradi ili kuweza kupata kipato kikubwa zaidi kupitia kilimo cha alizeti. Kwa kweli kwa wastani kilimo cha alizeti gunia moja, maana gunia moja inaingia debe 7, lakini ikipanda sana hiyo gunia moja unauza kwa 150,000. Kwa hiyo na ukipiga hesabu kwa eka moja ukipata labda tuseme Gunia 10, 12, unaweza ukaona faida yake kwa eka moja inaweza kuingiza shilingi ngapi. Kwa hiyo ni kilimo chenye tija na mafuta. Sasa hivi Tanzania kuna uhaba, japo serikali, tunamshukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutoa pembejeo kwa wakulima wadogo wadogo ambazo zina nafuu sana kwenye kilimo hiki cha alizeti baada ya kuona upungufu wa zao hili. Kwa hiyo tunashukuru sana Wizara ya Kilimo kwa ushirikiano na wakulima wa kijiji hiki, wametoa pembejeo nyingi sana, ruzuku nyingi sana imetoka huku kijijini. Watu wengi wamepata mwamko wa kulima alizeti, na tunaamini kwenye kipindi hiki cha mavuno cha mwezi wa 6 wa 7 wataweza kupata kipato kikubwa sana, kwa kuwa alizeti sasa hivi ina uhitaji mkubwa na upungufu mkubwa sana wa mafuta ya alizeti, na mafuta ya alizeti ndio mafuta bora na salama kwa matumizi ya binadamu. Kwa hiyo tunashauri kama kuna vijana wenzetu, kuna watu wengine mbalimbali, basi waweze kuingia kwenye kilimo hiki cha alizeti ili kuweza kujipatia kipato. Pia tunataka tuanzishe mafunzo ya kilimo cha alizeti bora kwa kutumia teknolojia ambao umwagiliaji na namna ya kupanda, kuweza kuwafundisha wakina mama na mabinti wadogo wadogo wa kijiji hiki ili waweze kupata kufanya kilimo chenye tija na kuweza kuondokana na umaskini. Kwa sababu tumeona changamoto kubwa kwamba watu wanakosa elimu, wanakosa maarifa namna ya kupanda, zile hatua kwamba wanatakiwa alizeti moja utenganishe na mche mwingine wa alizeti kwa umbali gani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunataka tuwafundishe, tutoe hiyo elimu kwa wakulima kwenye kijiji hiki. Tutaanza na kijiji hiki cha Izava ambapo sisi tumeweza kufikia huku. Kwa hiyo mbeleni tutaweza kuendelea na sehemu nyingine na sehemu nyingine, lakini kwa sasa tunataka tuanzishe huo mradi.
Asante iGen Store.
Asante iGen Store.
Asante iGen Store.